Mimi nitaangalia katika sehemu mbili. Kwanza nikiangalia grafu ya Simba kucheza mechi za away, maana yake inapanda. Anajua jinsi ya kucontrol. Maana yake inapanda kucheza mechi za away, grafu yake imepanda kutoka kupigwa goli 5 mechi za away, amekuja ameanza kufungwa goli 2 mpaka goli 3 na kina Asek na kina RS Berkane, amekuja amefungwa goli 1-1 na kina Wydad. Leo hii anaingia kwenye hatua hii hapa ya mtoano kwa njia ya kanuni. Maana yake nini? Grafu yake ya kucheza mechi za away imepanda kutoka goli 5 mpaka kufika hapa kwenye maamuzi ya nini? Ya kanuni. Matokeo ya Simba sijaona yana tofauti kati ya Simba na Power Dynamo. Maana yake kile kile. Hii hapa ndio iliyomuumiza Power Dynamo. Matokeo haya ndio aliyemuumiza Mamelodi Sundowns mwaka jana. Haya anatoa 1-1 away na Wydad Casablanca bila bila, anakwenda pale kwake nyumbani anatoa matokeo ya 2-2. Hii kanuni inaenda kumuumiza. Hii kanuni ndio iliyomuumiza upande wa pili Yanga. Moja hapa anaenda away, ana consider anashinda goli 1, lakini kanuni ya kuruhusu magoli 2 imeenda kumhukumu. Kwa hiyo ni kanuni mbaya ambayo jana hapa nilisema mapema sana kwamba hii kanuni ukiangalia regulation zao za mashindano za AFL wameiweka, japokuwa watu wakaweka mkanganyiko kwamba mashindano inawezekana, hii kanuni haipo. Nadhani mchambuzi aliyepita ameingia in detail sana, ameongea mambo mengi, lakini kwa kumjazia tu sehemu moja kwamba aliyefanyia obstruction lile goli ni Jean Baleke, ndo akafanyia obstruction wale mabeki akawadaa mpira ulivyomkosa, nadhani Kanuti alikuwa nyuma yake ndo akamalizia mpira. Nadhani kidogo kuna sehemu kidogo maelezo. Lakini mimi kwa upande wangu mimi namuunga mkono sehemu moja. Niliongea hapa, si muumini wa kumshinikiza Robertinho afukuzwe. Mimi sipo huko. Mimi naangalia chemistry na viwango vya wachezaji wangu basi, kwa sababu imeonekana Onana si mtu ambaye amekliki, yani ligi aliyotoka. Kama yule ndio MVP wa Rwanda, yule ndio MVP wa Rwanda, ndio nakuja kwa maneno yale pale, au kwa watu ambao wameshapita hapa, kina Barinya wanakuja Yanga, walitoka wapi? Rwanda walikuwa ni MVP, lakini wamekuja hapa wamefeli. Si hao tu, yule mshambuliaji wao nani, Sapong, alitoka Rwanda, alikuwa ni mfungaji mzuri, amekuja hapa amefeli. Kwa hiyo tusimwangalie Onana tu, inaonekana wachezaji ligi ya Rwanda kiwango chao ni cha chini mno. Ukimchukua mchezaji kutoka Rwanda ukamleta hapa, unacheza kamari kubwa sana, anaweza ka click au asclick. Kwa hiyo sio Onana tu, hata wakina Hafiz Konkoni walikotoka imeonekana ameshindwa kuclick kwenye vilabu vyetu. Kwa Onana inaonekana kabisa mpaka saizi mimi siwezi kumwambia umpatie muda mchezaji kama huyu, ni kwamba amefeli, anatoka, mbadala wake itafutiwe. Kingine kifupi kuhusu mechi ya jana, kuna watu wanamlaumu Kapombe. Mimi simlaumu Kapombe. Kapombe alikuwa kwenye right position. Mwangalie huyu beki wao Maluni alitokea wapi? Alafu V-pass inapigwa, marking ilitoka ifanye nani? Mipira ya V-pass 80% lazima ufungwe. Yaani ikipigwa V-pass, mabeki walikuwa kwenye right position, lakini ule mpira ukienda hivi manake mabeki mnaenda kwa right position, mnaacha space katikati. Mkiacha space utaadhibiwa tu. Ndio maana Fondoh Malone alijaribu kutaka kuzuia mpira kwa mguu, japokuwa ulimgonga kidogo, lakini alishindwa. Wa kulaumiwa ni mtu ambaye anacheza nafasi ya Kapombe, ambaye Kibu Dennis alijisahau. Najua hapo nani ametoa ufafanuzi mzuri sana. Alijisahau kwamba nifanye marking wapi. Ndio maana nikatoa ufafanuzi mara ya kwanza. Simba tujue jinsi gani ya kucheza game endapo tumeshindwa. Yaani ukipata matokeo jinsi gani unaenda kulinda matokeo. Na nimetolea mfano mzuri kwa TP Mazembe. Umeona fighting spirit ambayo wachezaji wanayo, kwamba wakipoteza mpira angawa wanavyohangaika kutafuta mpira. Simba tulikuwa tukifanya kitu kicho kwamba tumeshapata goli, nini tutakuwa tukifanye, lakini kina Kibu Dennis walikuwa wanatembea. Inamaanisha kwamba speed ya wachezaji wa Simba kwenda kucheza michuano ya play off ni shida. Mimi sina tatizo na mwalimu. Mwalimu yuko vizuri sana, very technical, lakini kuna baadhi ya wachezaji hawajui jinsi gani kwenda kucheza mechi za away, ndio maana wanatuona kama ni watu wa lobolobo. Mimi hatua hii Simba, mjumbe ametoa ufafanuzi kwa speed waliocheza Simba ile ndio wacheze kwenye makundi vile, naona anaenda kupigania nafasi ya kwanza na Wydad Casablanca, sina shaka naye hilo, mimi halina tabu. Lakini endapo Robertinho akaenda tena kuishia robo, basi wachezaji mpaka kocha wakajitafakari, hiyo haina upinzani. Haiwezekani misimu yote tuishie hapa wakati wachezaji wetu Ili waende nusu fainali lazima uwafunge hawa kina Al Ahly, kina Wydad. Usipowafunga hawa usitegemee kuna mtelezo. Hata Yanga aende robo fainali lazima akamtoe CR Belouizdad ambaye ndio muumini wa kucheza hatua ya makundi. Bila kumtoa Belouizdad Yanga hawezi kwenda hatua robo fainali. Kwa hiyo Simba hawa kina Mamelodi, hawa kina Esperance, hawa kina Al Ahly ni watu lazima uwatoe ili sasa uingie hatua nusu fainali. Bila kuwatoa hawa kidogo ni shida. Na kama Simba akiingia nusu fainali, mimi niliongea hili wiki mbili nyuma nikasema hii draw wakati inapangwa Simba angepewa Esperance ya Tunisia, mimi kwangu leo ingekuwa nyeupe, kwa sababu ni mtu ambaye mpira wake Simba angemudu kwa asilimia 80 mpaka 90. Lakini umeshakutana na bingwa, umemuuliza maswali. Al Ahly toka anze msimu huu, toka msimu huu anze kuanzia hatua ya mtoano mpaka hapa anafika, hajawahi kufungwa goli 3 wala goli 2 na timu yeyote ile mpaka kwenye ligi yake hajawahi kufungwa. Simba ndio timu ya kwanza ambayo imeenda kumuuliza maswali, mechi mbili ameruhusu magoli 3. Hajawahi. Maana yake nini? Renki ya Simba imepanda, performance ya wachezaji imepanda, lakini kuchanga karata kujua jinsi gani tunacheza play off. Haiwezekani tufunge goli kama kilichotokea hapa. Dakika zile zile hazijapishana, mnashangilia goli linarudi, kitu ambacho hakiwezekani. Lazima Robertinho akae chini na wachezaji wake, aangalie squad yake kwamba tunawezaje kwenda kucheza play off. Mambo ya matokeo Simba sina shaka naye, anaweza kucheza mechi zote mbili.
Narudi upande wa pili. Wewe nakuja kwako hapo. Naona unakimbia. Ishangoma yupo? Ishangoma ndo nani? Narudi upande wako wewe. Wewe unajifunza nini kwa jinsi anayo, kwa sababu una mechi na National Al Ahly. Kwa jinsi Simba ilivyocheza na katika performance nzuri, unajifunza nini kwenda ile mechi inayokuja makundi?
Mimi najifunza mapambano na alichokionyesha Simba nimekifurahia. Katuonyesha kuwa yeye ana mapungufu na National Al wana mapungufu. Kwa sababu gani? Simba mapungufu tunayoyaona kwenye ligi kuu ya Tanzania bara au NBC ndo yale yale yalienda kumwadhibu kule na nini Cairo Misri. Kwa sababu Simba walijitahidi kuzuia sana sana, au sio? Baada ya kuzuia na wale National Al wakaona hana sehemu ya kupitia. Baada ya kukosa sehemu ya kupitia hadi kipindi cha kwanza ngoma bila bila. Ina maana wale jamaa kiufundi katika kufunga hawako vizuri. Inakuwaje Simba kapaki basi hapo unashindwa kufungua ukuta wa mnyama wakati wewe umewekeza vizuri? Haya ni mapungufu ya timu. Timu inaonekana kocha wao ana uwezo, unaona, lakini akaonyesha kuwa Robertinho katika kuzuia ni fundi. Mpaka dakika 45 ngoma imeisha. Wale wanajiuliza, wameenda kwenye vyumba vya kupumzikia, wanajiuliza tumewashindwa wapi Simba? Baada ya kujua wamewashinda wapi, na Simba wakasema baada ya sisi kuwini katika kuwazuia, huu ni muda wetu wa kwenda kutafuta goli. Wamerudi uwanjani. Baada ya kurudi uwanjani, Simba wamepambana. Wale walijua Simba anaenda tena kuzuia, kumbe Simba akaja na mpango mwingine wa kwenda kuwashambulia. Mwenyezi Mungu akajalia, Simba akaongoza bao. Mbinu ya mwalimu ilikopotelea ya kuzuia wa Simba, ndo hapo tukashangaa imepotelea wapi? Mbona dakika chache tu, dakika mbili goli limerudi? Ndio tena unarudi kwenye ule ugonjwa wa Simba kutoweza kuzuia. Sasa kutoweza kuzuia sio mchezaji mmoja, ni timu nzima. Timu ya Simba hawajitoi katika kuzuia, ndicho kinachowasumbua. Inawezekana baadhi ya wachezaji wakajitoa, wengine labda ni umri, hatuwezi kujua. Sasa basi, nilichojifunza mimi kwa wale jamaa, najua Yanga Afrika katika kukaba wana uelewa mkubwa sana, wana uwezo. Alafu katika kushambulia, nadhani kila mtu asiyejua Yanga wanavyoshambulia, Yanga wanaweza kushambulia kitimu, sio mchezaji mmoja mmoja. Na kama unataka kujua, iangalie ile mechi na Azamu, ndio utajua jamani, nuksi sana Yanga Afrika. Wana wachezaji waliotokea academy, wanajua nini wanafanya.
Unaona? Sasa mimi ninachotegemea nadhani National Rally jina kubwa, uwekezaji mkubwa, lakini ndani ya pichi sitegemee kama anazidi timu za Tanzania. Timu za Tanzania kiuwezo, mpira wanauweza kwenye pichi. Kwa hiyo mimi nadhani Simba walijitahidi kupambana kushiriki kwenye haya mashindano, wameshiriki, Mungu kawajalia kwa mafanikio aliyokuwa ameyapata kipindi cha nyuma. Naweza kumsifia Robertinho akuifanya Simba izalilike kwenye haya mashindano, lakini ndio sehemu zao huwa wanaishia. Kwa hiyo mimi ninachotegemea Yanga hawezi kurudia haya makosa aliyoyafanya Simba. Kwa Yanga jinsi ilivyo, hawezi. Kama na kwamba kama National Rally dakika za mwisho wewe unarudi nyuma, au sio? Unamwacha Simba anatawala mpira, wakati hapa nyumbani sisi tukicheza Simba na Yanga, Simba dakika 90 wanashikilia chuma, au sio? Wanazuia tu. Sasa National Rally mimi sitegemei kwa upande wangu mimi kwenye makundi kama nitakosa pointi 3. Sitegemei iwe kwao iwe nyumbani kwangu. Hawa lazima niwakabidhi zawadi yao. Kwa upande wangu wa Simba, mimi nadhani walihitaji kushiriki kwenye haya mashindano na wameshiriki, na waombea kila laheri kwenye makundi wafike nusu fainali, kwa sababu ndo tamaa yao kubwa.